Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wetu wa LifeWord Tanzania. Ninakushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu cha masomo ya uongozi na fedha. Ni mimi ninaendelea kukuletea masomo haya, ninaitwa Dr. Deusdedit Cosmas Kanunu, ni mwalimu wako, ninakupenda. Nikuombe tu kwamba hebu endelea kusubscribe kwenye hiyo chaneli yetu, lakini pia kuna namba yangu mahali pale. Ukitaka tuwasiliane kwa jambo lolote, wasiliana na mimi kwa namba iliyoko hapo chini, au niandikie email kwa namba iliyoko hapo chini. Nakushukuru sana kuendelea kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe pamoja na kulike video zetu. Mtazamaji wangu, nimekuwa nikiendelea na haya masomo. Leo nina somo linasema mafao au faida na thawabu au gharama na anasa za uongozi au kiongozi wa kiroho. Nimekuwa nikiulizwa sana na hata watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba hivi unapokuwa kiongozi unapata faida gani? Watu wanatafuta faida. Na ndio maana siku moja Petro alimfuata Yesu, naye alimuuliza swali hili hili, akamuuliza, Bwana, sisi tulioacha wake, watoto, mashamba, mali zetu, tutapata nini basi? Tutapata nini basi? Yesu alimjibu. Na mimi leo nataka nikujibu kwamba unapokuwa kiongozi kuna faida nyingi tu. Kuna thawabu pia zipo za kimungu. Kwa hiyo usiogope kuwa kiongozi kwa maana ya kwamba unasema ni kazi ya kujitolea, hulipwi chochote. Hapana, kuna thawabu nyingi. Sema tu kwamba uongozi una mafao, una thawabu, una gharama na una anasa zake. Anasa ni pamoja na vikwazo vilivyomo. Vipo. Sasa kwa siku ya leo nianze na kitu kimoja, mafao au faida za uongozi. Nikupe vifungu utakwenda kuvisoma, lakini mimi nitakuwa nikitaja. Utasoma Petro, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12 mpaka wa 13. Utasoma Waebrania sura ya 13 mstari wa 17. Utasoma Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 4 na Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 10. Lakini hebu nikupe mafao. Fao la kwanza kwa kiongozi wa kanisa, wa kiroho, mchungaji, mwinjilisti, mzee wa kanisa, ni heshima katika jamii. Ni heshima katika jamii. Wachungaji wanaheshimika katika jamii, na ndio maana tunawasisitiza. Nilifundisha habari ya maadili, kuwa na maadili mazuri, kwa sababu wewe una heshima kwenye jamii. Unaaminika, mdomo wako ukizungumza unaaminika. Kile utakachokifanya watu wanakiangalia, wanataka wengine wakiige. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na heshima katika jamii. Kwa hiyo hiyo ni thawabu ya kwanza. Ndio maana kuna viongozi unakaa kiti cha mbele, Mahali popote unaambia karibu, unakalishwa kiti cha mbele. Hata wakileta chakula viongozi mnakuwa wa kwanza kugawiwa, ni heshima. Lakini kutambuliwa na kueleweka, recognition and positioning. Unatambuliwa na kueleweka, watu wanakutambua. Na ndio maana mchungaji anaweza akakaa mmoja kwenye mtaa fulani, lakini mtaa mzima wanaweza asifahamiane, lakini mchungaji lazima wamfahamu watu, kwa sababu watu wanakutambua, na unapofanya jambo unaeleweka, ukiongea unaeleweka. Kwa hiyo hiyo ni faida ya pili. Lakini kuna mapato, material gain. Huwa nikifundisha viongozi nawaambia kuna viongozi unaenda mahali utalala vizuri, lakini kuna watu anaweza wanakuzawadia gari, unaweza ukapata kitu fulani, unaweza watu wakakujengea nyumba, unaweza Ukakatiwa, unakatiwa tiketi, labda tikiti kwa Kiingereza ndio tiketi, lakini kwa Kiswahili ni tikiti. Kwa hiyo unakatiwa labda kutoka hapa kwenda Dar es Salaam na kurudi, lakini bado unapewa na nani za kula njiani. Kwa maana hiyo mapato, material gain, una gain zaka zile. Kwa hiyo watu wanakushika mkono. Hiyo ni faida. Lakini mamlaka, power and authority, unakuwa nayo, unakuwa na mamlaka ya kuelekeza, unakuwa na mamlaka ya kusema, unakuwa, hizo ndo faida. Hayo ndio mafao ya kwako. Lakini kuwa na mvuto kwa watu, unakuwa na mvuto, influence kwa watu. Hiyo ni jambo lingine. Lakini kuna mafao ya kiroho, spiritual benefits unazipata. Uzima wa milele. Petro akajibu, akaambiwa kwamba kwanza mtapata hapa duniani mara mia, lakini pia mtaurithi uzima wa milele. Vitu vya kiroho baada ya kufa, baada ya kuondoka hapa duniani, wewe kiongozi utakuwa na sehemu yako mbinguni. Taji ya utukufu, glorious crown ambayo iko kwenye Danieli 12 mstari wa 3 na Wakorinto wa kwanza mstari wa 15 mpaka 45. Kingine, kupata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. God's favor. Mithali 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Unajua, ngoja nikwambie, unapokuwa kiongozi unakuwa na favor, na ndio maana huwa tunawaambia hata waumini wa Kristo, washirika kanisani, wamheshimu mchungaji. Msipite hata kwenye madhabahu ovyo ovyo. Ile madhabahu imewekwa wakfu. Yaani unakuta muumini au mtu yeyote anapita tu kwenye madhabahu. There is God's favor. Katika hiyo madhabahu kuna mtumishi wa Mungu anakaa mahali pale. Lazima kuiheshimu. Unapokuwa tu mchungaji, ukiwekewa mikono au ukasema huyu ni mchungaji, tayari unapata kibali cha Mungu, unakuwa ni mtu tofauti, sio kama yule. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana. Lakini la pili, B yake sasa kwenye mafao yale, kuongoza vizuri mafao au na faida ya kiongozi. Kwenye kuongoza vizuri mafao na faida ya kiongozi ni jambo la msingi na la kuzingatiwa sana kwa kila kiongozi aliyepata kibali cha kuongoza kufanya haya. Uone uongozi kama dhamana, kwamba kuna siku moja utatoka. Uone kama dhamana uongozi, na sio kwamba umepewa wewe moja kwa moja. Fikiria kwenye hiyo nafasi uliyopo, alikuwepo mwingine. Fikiria kwenye cheo hicho ulichokuwepo, alikuwepo mwingine. Lakini ni kama dhamana wewe unapewa kwa kipindi hicho. Lakini uwe na nia ya utumishi, watumikie watu. Mimi wanasikitika sana, mtu anasema mimi napenda kuwa mchungaji, hata mbele hataki hata kuwaona watu ambao wanawachunga wa Mungu, anaendelea na mambo yake tu. Kwa nini uliamua kuwa mchungaji? Kwa nini uliamua kuwa mwinjilisti? Kwa nini uliamua kuwa mzee wa kanisa? Basi rudisha vitabu, acha. Kwa sababu Mungu amekupa favor. Mungu amekupa kibali cha kuwatumikia hao. Wajali. Unasafiri tu, hata hujui kanisa linabakije. Mtu anasafiri huyu mwezi mzima, unafikiri utapata baraka? Na ndio maana wakati mwingine watumishi tunapata laana, kwa sababu Mungu anakupa watu hata kama ni 30, 40, hutakiwi kuwaacha hivi hivi. Unatakiwa uache katika mfumo wa kimungu. Unasafiri, wawekee nani, utawakuta wakiendeleaje? Jifunze kutofautisha kati ya mambo yako binafsi na cheo chako. Wanapenda sana kulifundisha hili somo, nasema kwamba lazima utofautishe malengo ya familia na malengo ya taasisi unayoiongoza. You have to differentiate kwamba family goals should be different or should not affect organization's goals. Lazima haya mambo uyajue kama kiongozi. Lazima uyajue kabisa kabisa kabisa, uyajue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo lingine hapo ni kuandaa kiongozi au viongozi wa kurithi watakaoendeleza mbio za uongozi wako hata kama wewe hutakuwepo. Hilo kanisa siku ukiondoka, nani atakuwa kiongozi? Nani atakuwa mchungaji? Au atajijua? Kuna kufa, kuna kumaliza kazi yako, Mungu akakuita. Ni lazima utengeneze Matimoteo Kanisani wape kazi watu. Kama una ibada, wengine waambie wewe utakuwa unasimamia ibada za Jumatano, wewe utakuwa unasimamia ibada za Alhamisi, wewe ni mchungaji wa watoto, wewe ni mchungaji wa vijana, wewe utasimamia kwa kina mama, wewe utafanya, wewe kazi yako kupata ili kwamba uweze kujenga watu wengine zaidi huko. Lakini leo kuna baadhi ya viongozi, sio wote, anataka afanye kila kitu yeye mwenyewe, anataka awe mwalimu wa wazee wa kanisa, yeye mwenyewe anataka awe kwa wababa afundishe, yeye mwenyewe akafundishe kwa kina mama, yeye mwenyewe akafundishe vijana. Utaweza? Hata huko duniani kuna specialization. You have to kwamba huyu mimi nitafanya mpaka hapa, atakuja mwingine atafanya hapa. Hata wewe kanisa, lipange kanisa, ipange taasisi yako. Sema wewe utashughulikia hiki, wewe utakuwa kiongozi wa ibada ya Jumatano, wewe utakuwa kiongozi wa ibada ya Ijumaa, wewe ni mchungaji labda wa vijana, wewe ni mchungaji wa watoto, unawapa. Kwa hiyo lazima uandae Matimotheo, ni muhimu sana. Mfano, Elia kabla ya kuondoka alimwandaa Elisha. Sio kama unaifahamu hii habari. Lakini Musa alimwandaa Joshua. Paulo alimwandaa Timotheo. Mwamini Mungu katika nafasi ulionayo. Mungu atakusaidia sana. Na Kristo akusaidie uweze kufanya sawa sana mapenzi ya Mungu. Mungu akubariki sana. Siku ya leo nimekomea hapo. Nilikuwa nafundisha habari ya mafao au faida au thawabu za kiongozi. Asante sana, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Mungu akubariki sana. Hii ni mafundisho tunakuletea kutoka chaneli yetu ya LifeWord Tanzania. Asante sana.